Ndio sasa kwenye kivuli yake. Kwanza humu ndani tupe maelezo, hii hapa ndio itakuwa hivi, hapa itakuwa hivi. Alafu baadaye ndio tupate story sasa kidogo.
Hapa kuna hii hapa kwanza uione, hapa ni ofisi ya shekhe.
Na
Hii hapa ni ofisi ya shekhe. Hapa atakuwa sekretari wa shekhe.
hapa atakuwa sekretari eneo hili.
Eneo hili sekretari wa shekhe, lakini itakaa kwa partition ya aluminium na kule atakuwa afisa tawala.
Ah.
Kwa kutakuwa na sekretari wetu hapa anayehudumia na afisa tawala atakuwa kule na katibu wa shekhe atakuwa meza zao. Na huku itakuwa ofisi ya shekhe mwenyewe.
Hii ndio ofisi ya Sheikh wa mkoa itakuwa.
Hii itakuwa ni ofisi ya shekhe mwenyewe wa mkoa.
Mashaallah.
Na huku ni choo, huku ni Baitul Khala.
Baitul Khalai. Sasa
Pia huku itakuwa ni Baitul Khala
mashaallah.
ambapo natarajia hivyo kama Mungu atatupa uhai.
Kwa hiyo
Kwa hiyo utaratibu wa kuja ni kupita huku unaingia kukutana na shekhe huku, na hapa ni mlango wa direct wa shekhe,
Aha. Kwa kuingia na kutoka.
yani kuingia na kutoka direct.
Sawa sawa.
Au hivi maji watu imejaa hapo, unatokea hapo unaondoka.
Sawa sawa.
Na ukija tena hapa ni ofisi ya mwenyekiti
Ofisi ya mwenyekiti wa mkoa wa halmashauri.
wa mkoa ya halmashauri, itakuwa iko hapa, itakuwa iko hapa,
Ofisi ya mwenyekiti wa halmashauri mkoa wa BAKWATA.
itakuwa hapo,
Mashaallah.
itakuwa iko hapo.
Ndio.
Na hapa kutakuwa na ofisi ya vijana na kina mama.
Aha. Watachangia ofisi moja.
Watachangia ofisi hapa vijana na kina mama, ofisi yao hiyo na wanaingia huko.
Aha.
Na hapa ni ukumbi wetu wa mikutano mdogo wa mikutano, wajumbe wachache mnaweza kukaa hapa mkazungumza mambo yenu, itakuwa mnani.
Ukumbi mdogo utakuwa hapa. Sawa sawa.
Na huku ni ofisi ya katibu wa mkoa.
Huu ni ukumbi mdogo wa mikutano. Inshallah.
Kwa ukumbi mdogo wa mikutano, na hii hapa ni ofisi ya katibu wa mkoa.
Na hapa ofisi ya katibu wa mkoa.
Itakuwa ofisi ya katibu wa mkoa, na mashallah itakuwa na watendaji wake kule. Itakuwa kuna hiyo na tutakuwa na ukumbi mkubwa wa mikutano ambao unaweza kuchukua watu 200. Hapa ni corridor tu. Na hapa huu ni ukumbi wa mikutano.
Ukumbi?
Huu ni ukumbi wa mikutano.
Mashallah.
Utakuwa ni ukumbi wetu wa mikutano.
Unaweza kaingia watu wangapi huko?
Ukumbi unachukua watu 200.
Watu 200.
Una uwezo wa kuchukua watu 200 katika huo ukumbi kwa mara moja wakaingia. Kama kuna watu wanafanya fanya semina, wana mambo gani, kuna harusi, wanaweza kuwa wanatumia kwa ajili ya hizo shughuli.
Sawa sawa. Hongereni sana Sheikh.
Naam, asante.
Hongereni sana, kazi kubwa fanyika mashallah.
Juhudi kubwa hii.
Haya ndio mambo mufti anahitaji sana, mabadiliko makubwa sana inshallah.
Na inshallah atakuja hapa atuwekee jiwe la msingi hapa ufunguzi, kisha mdokeza dokeza.
Inshallah.
Kule kutakuwa na vyoo vya nje.
Sawa sawa.
Na kule nyuma ndio tunajenga jengo la La radio television.
Radio na television huku nje huku.
Kule ndio pale. Kule kwenye station.
Aha.
Kutakuwa na jengo la ghorofa moja.
Nje ya huu uzio.
Hapa kwa uzio kule nyuma.
Ah, aha.
Ndio itakuwa.
Sawa sawa. Kwa mtakuwa na radio, television hapo baadaye.
Ndio mipango hiyo.
Inshallah. Inshallah.
Ingekuwa ishaanza lakini kidogo kuna mambo ya kifundi hayajakamilika.
Aha. Inshallah. Allah atatia baraka inshallah.
Sauti ya Haki.
Itaitwa Sauti ya Haki.
Sauti ya Haki.
Allah.
Tushanunua frequency tayari.
Aha. Inshallah. Sheikh. Naam Sheikh, kwa kifupi naomba tuelezee hali ya baraza katika mkoa wetu wa Kigoma ikoje?